Kakuonyesha wewe ya kwamba unampenda Mungu kwa kiwango gani, umempa Mungu nafasi kwa kiwango gani. Kama nilivyosema, ile hali ya kujitolea, kujitoa bila kukata tamaa, hiyo inaonyesha ya kwamba unampenda Mungu kwa kiwango fulani, sio tu kwa kuongea kwa maneno, bali unaingia kwenye vitendo vya bidii. Utakapoonyesha bidii kama hiyo, Mungu anasema sasa nitaonekana kwake. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukuonekania kwenye mahitaji ulionayo, unatakiwa uwe na bidii ndani yako. Ndio maana nasema bidii hutimiza malengo. Malengo hayawezi kutimizwa pasipo bidii. Unahitaji ndani yako uwe na bidii ambazo hizo zitamsukuma Mungu kuonekana, kukuonekania kwenye taji lako. Kwa hiyo leo Mungu anaangalia bidii iliyo ndani ya mtu ili amuonekanie. Anajua ya kwamba watu wengi wanaenda ibadani, kila mahali watu wako kanisani, lakini mzunguko wa Mungu ndani ya ibada, anaangalia watu ambao ndani yao wana bidii, wanashuka kwao na anaanza kuonekania kwao. Sio tu kupenda, sio tu kuja ibadani, anachoangalia ni namna ndani ya moyo wako una bidii na yeye, ili aweze kutimiza hilo lengo ambalo unalihitaji Mungu alitimize.